Kusaka pointi tatu as mimi mshabiki na kuja kama mshabiki na kuja kusupport, napiga makofi na shangilia nje ili timu yangu ipate pointi tatu.
Lakini performance ya timu inaweza kutoa indicator ya timu imeweza kuachieve nini kwenye msimu.
Yeah, sure. Performance ya timu inaonyesha mapema kabisa kwamba mnaelekea wapi, mnaelekea mnataka nini, na ndio kitu ambacho tunakiona wote wana Yanga. Wana Yanga sasa hivi wana furaha, wanafurahia namna ambavyo timu yao inacheza, namna ambavyo timu yao inapiga pasi nyingi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo tunaona kile ambacho unakisema wewe kwamba ubingwa, lakini naogopa kusema moja kwa moja kwa sababu sio shughuli yangu.
Yanga inapoza machungu ya Arsenal sasa hivi.
Arsenal hakuna machungu. Wewe unafikiri Arsenal sasa hivi iko nafasi ya ngapi? Na wakati tunapoteza poteza games za kwanza zile tatu, then kuna watu wengine walikuwa wako na pointi 9 juu, lakini sasa hivi tumewakuta pointi tuko sawa, kasoro vigoli viwili vitatu tu. Kwa hiyo kwenye Arsenal mimi furaha, Yanga furaha, yeah man.
Au mliwakuta ni Man U?
Timu yoyote ile.
Shukrani sana.
Hamna timu yoyote kwa sababu timu nyingi tu zilikuwa zimepata matokeo game za mwanzo, lakini Arsenal walikuwa hawana matokeo game kama tatu za mwanzo, lakini zote sasa hivi tumepita, sasa hivi tuko kwenye top 6. Yeah.
Na baadhi ya mashabiki wa Manchester wanasema wa Arsenal wanasema Man U media sasa hivi. Wewe Arsenal wanasema Man U
Mashabiki wa
Yanga ni wakorofi.
media.
Ni kweli, ni kweli. Hata tukiamshwa asubuhi tunatakiwa tucheze nao, tunacheza nao.
Pasi 800 magoli matatu si ukorofi.
Bwana, asanteni bwana.
Pasi 800. Yanga ni wakorofi.